Kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndiyo maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki.
Ni kweli Tume ya Uchaguzi na ndio wanaosimamia uchaguzi. Haki ikitendeka vizuri kwenye tume ya uchaguzi, watapatikana viongozi ambao walihitajiwa na wananchi. Lakini kama haki haitofanyika kwa viongozi tutakaowachagua, sio tutakaowapata. Ikitendeka haki, basi tutapata viongozi ambao sisi tumewachagua.
Haki ndio maisha ya watu yanapata ustawi mzuri.
Haki ndio kila kitu katika dunia hii. Bila kupata haki haiwezi kuwa dunia. Haki ndio kila kitu, pande zote mbili haki itendeke na haki iwepo na amani iwepo. Tunategemea amani ya kutosha sana, amani iwepo kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani.
Ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka.
Kwa sababu wao ndo wako jikoni, wana uwezo wa kumtoa huyu wakamweka huyu, sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo manake wasimamie vile inavyotakikana. Atakayepita akachaguliwa na nchi apite, ambaye atakuwa ameangushwa basi siku nyinginewe au miaka mingine atapambana kadiri ya uwezo wake Mungu atakavyomjalia, watu wakimkubali kwa hoja zake na ule utaratibu ambao wataona huyu atatufaa, basi watamchagua.
Haki ndipo baraka ya Mungu inashuka.
Tunachoomba kama mheshimiwa alivyosema, kama tunaomba uchaguzi utende haki, basi na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie mepesi katika nchi yetu.
Tunachoomba tu haki itendeke na tutaenda kupiga kura. Na tunasapoti mheshimiwa alichokiongea, hamna kitu kibaya kwamba kweli tume ya uchaguzi ifanye haki ili mambo mengine yaende.